Za asubuhi mtazamaji wa ITV popote pale ulipo. Hii ni taarifa ya habari kutoka hapa ITV. Mimi ni Juliet Robert. Karibuni. Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Kassim Majaliwa amefunga maonesho ya madini na uwekezaji mkoani Lindi, huku akiwaomba wawekezaji wa ndani na nje ya nchi kuwekeza kwenye sekta ya madini. Fatuma Maumba anaripoti.
Waziri Mkuu Mheshimiwa Kassim Majaliwa ameyasema hayo wakati wa kuhitimisha maonesho ya madini na uwekezaji yaliyokuwa yanafanyika katika halmashauri ya wilaya ya Ruangwa mkoani Lindi kuanzia Agosti 21 hadi Agosti 26 mwaka 2023.
Nafasi yangu leo nisisitize wale ambao mmeanza kuwekeza kutoka sehemu mbalimbali, njooni tuwaunge mkono wananchi wa Lindi ambao leo hii wameamua kujikita kwenye sekta madini kama njia ya ukuaji wa uchumi na maendeleo ya jamii yetu kwenye mkoa.
Waziri wa Madini Mheshimiwa Doto Biteko akataja madini muhimu ambayo yanatakiwa duniani ambapo yapo mkoani Lindi.
Mheshimiwa Waziri Mkuu, dunia sasa inakuja Ruangwa. Haiji kwa bahati mbaya, inakuja kwa sababu ya rasilimali ambazo zipo. Mheshimiwa Waziri Mkuu, yameelezwa madini aina mbalimbali yaliyoko Ruangwa kwenye makundi karibu yote: madini ya metali, madini ya vito, madini ya viwandani na hata madini ya ujenzi.
Rais mstaafu wa awamu ya 4 Dr. Jakaya Mrisho Kikwete alikuwepo katika hitimisho la maonesho ya madini pamoja na uwekezaji, lakini akashangazwa na uwepo wa madini mkoani Lindi.
Wakati wote ule sikuweza kubaini kwamba mkoa wa Lindi una madini mengi, lakini leo nimefurahi na kushangaa sana.
Nikiripoti kutoka hapa katika eneo hili la maonyesho katika halmashauri ya wilaya ya Ruangwa mkoani Lindi, Fatuma Maumba wa ITV.
Asante sana Fatuma. Katibu mtendaji wa Baraza la Taifa la Uwezeshaji Wananchi Kiuchumi, Bi Beng Issa, ametoa msukumo mpya kwa vijana kutokata na kutumia fursa zilizopo nchini ili kujikwamua kiuchumi. Tupate taarifa kamili.
Akizungumza pembezoni mwa kongamano lililowakutanisha wakurugenzi mabinti ambao wamefanyikiwa katika biashara kutoka taasisi mbalimbali jijini Dar es Salaam, katibu mtendaji wa Baraza la Taifa la Uwezeshaji Wananchi Kiuchumi amesema.
Na wananchi wanawezeshwa, lakini kundi la wanawake ni kundi muhimu sana. Na hawa si tu wanawake, ni wasichana wadogo ambao wamejitoa katika kufanya biashara. Kwa hiyo wao wanakuwa kwanza wanatengeneza ajira za vijana wengine, lakini pili vile vile wanakuwa ni mfano mzuri sana kwa vijana wote ambao wanakuwa, vijana wanaochipukia, wanajifunza wakiwaangalia hawa kitu walichokifanya. Ukiangalia hapa ndani kila mtu anafanya biashara yake na kila mtu amefanikiwa. Mimi
Kwa upande wake, mkurugenzi mtendaji wa Young CEO Foundation Roundtable Bwana Zakayo Shushu, mbali na kuainisha malengo ya taasisi yake, akaelezea jinsi walivyojipanga kuwafikia vijana wengi ambao wapo tayari kuzifanyia kazi ndoto zao.
Jizatiti kwa wanawake kwa sababu wewe unajua sisi tupo katika nchi ya Afrika, kwa hiyo kwa sehemu kubwa sana imekuwa wanawake wamenyimwa ile imani ya kwamba nao wanaweza kusimama na kufanya maamuzi, tena hasa wakiwa ni wanawake wadogo ni ngumu sana. Umenielewa vizuri. Kwa hiyo sasa hiyo imepelekea na sisi pia kuona kuna mwamko mkubwa wa sisi kutengeneza platform kama hii.
Mkoa wa Mtwara kupitia hifadhi ya bahari ya Mnazi Bay na maingilio ya Mto Ruvuma wamezindua mradi wa uhifadhi wa kasa kwenye vijiji vitano vikiwemo vya Msimbati, Litembe na Ruvula kwa kuwa na mipango ya kuhakikisha wanalindwa ili kudhibiti ujangili wa wanyama hao ambao wapo hatarini kutoweka. Modestus Mwambe na taarifa zaidi.
Akizindua mradi huo, mhifadhi mfawidhi wa hifadhi hiyo Dr. Renfred Ngowo amesema kwenye utafiti uliofanyika umeonyesha pwani ya mkoa wa Mtwara una kasa aina tano.
Na msimu wake ulikuwa unatofautiana, ingawa kasa kawaida ndio walikuwa wengi zaidi, na lakini takwimu ilikuwa inaonyesha kwamba matukio ya ukamataji wa kasa yalikuwa yamekithiri. Kulingana na programu hii kutakuwa na utaratibu wa ufuatiliaji, yani monitoring ya viota.
Sasa Kwa maisha yake mpaka anakuwa tayari amekuwa tayari kwa kuzaliana, anatumia miaka 20 mpaka 30, na anategemea zaidi kurudi nchi kavu kwa ajili ya kufanya kutaga mayai. Kwa hiyo hizi shughuli za kibinadamu hasa za kimaendeleo za kuharibu fukwe zinawazuia viumbe hawa waendelee kuzaliana.
Kwa upande wake, mwakilishi wa kampuni ya Wentworth Neema Ndikumani amesema kampuni hiyo imeamua kushiriki katika mradi wa uhifadhi wa kasa kutokana na umuhimu wa swala la uhifadhi wa bahari na viumbe vyake, huku mgeni rasmi mwakilishi wa mkuu wa mkoa wa Mtwara Ronald Panga akitoa ujumbe kwa hifadhi na wadau wengine.
Tambua umuhimu wa kujihusisha na kuhusika kwenye miradi ya kuhifadhi viumbe vya bahari. Hii ni kwa sababu mitambo yetu ya gesi ipo kwenye hifadhi ya bahari ya hapa Mnazi Bay.
Mfanye linalowezekana kuhakikisha kwamba elimu hii ya mazingira, hasa mazingira ya fukwe za bahari, ifike kwa wananchi wote ambao wanapakana na bahari yetu, kutoka hapa Msimbati mpaka kule Naumbu, ambapo kule na Mgogoni ndio sehemu bahari inaanza kuisha.
Kwa wilaya yetu na wananchi wa Msimbati tunaweza tukapata mapato mengi kupitia huyu kasa, kwa sababu ana umuhimu mkubwa kwenye utalii.
Ni Modestus Mwambe, ITV.
Asante Modestus. Zaidi ya watoto 200 wa shule ya msingi kutoka familia duni katika kijiji cha Kilama, wilaya ya Kilombero, mkoani Morogoro, waliokuwa wanashindwa kuendelea na masomo na kupoteza ndoto zao wameondokana na adha hiyo baada ya wadau wa elimu kuwasaidia vifaa vya elimu, kuwakatia bima ya afya na kujenga madarasa 10 kwenye shule ya msingi Huduma ya Mtoto na Vijana Kilama. Alfan Liunde na taarifa zaidi.
Wakizungumza na ITV katika uzinduzi wa madarasa 10 yaliyogharimu zaidi ya shilingi milioni 90 katika shule ya msingi ya kituo cha huduma ya mtoto na vijana Kilama A, kwa ufadhili wa shirika la Compassion, watoto waliopatiwa msaada huo wanaeleza matumaini yao katika elimu.
Ni mwanafunzi ambaye tulikuwa tunasoma sana kwa shida kutokana na wazazi wetu kuwa na kiwango kidogo cha kutusomesha na kupata elimu. Hivi sasa tunaishukuru kanisa kwa kutuwezesha na tunapata elimu sahihi na stahiki ili ije tusaidia baadaye.
Nashukuru kanisa la Compassion FPCT Kilama na limenisaidia. Tulikuwa tunasoma kwa shida, imenisaidia katika shida mbalimbali.
Mwenyekiti wa kijiji cha Kilama Onesmo Swenya anaeleza hali ilivyo kwa watoto wa kijiji hicho, huku mratibu wa mpango huo akisema.
Sisi msaada huu kama kijiji tumeupokea kwa mikono miwili na tumefurahi sana, kwa sababu msaada huu kwanza umewakomboa watoto ambao walikuwa wanaishi katika hali ngumu, na badala ya mzazi pengine angepata adha kukata kadi ya bima, lakini Compassion wamekubali, wamewakatia bima watoto, akiugua pia wanatoa gharama.
Shirika mwenza wetu Compassion International Tanzania aliliwezesha kanisa kiasi cha shilingi milioni 29,800,000 kwa ajili ya umaliziaji wa madarasa yote 10 ndani na nje kama yanavyoonekana.
Akizungumza na wazazi, wanafunzi pamoja na viongozi wa serikali, meneja wa kanda ya mashariki shirika la Compassion waliofadhili mpango huo Shufa Magisa anaeleza kilichowagusa hadi kufikia maamuzi hayo.
Lakini tunajua umaskini unaweza ukamzuia mtoto kufikia ndoto zake. Si ni kweli wazazi? Huenda fursa wanazopata hawa watoto ungezipata wewe usingekuwa hapo ulipo. Sasa sisi shirika la Compassion tunafanya kwa ushirikiano na makanisa haya kuhakikisha watoto hao wanahudumiwa na wote waweze kufika kwenye ndoto zao.
Kutoka katika kituo hiki cha huduma ya mtoto na vijana Kilama A, hapa Ifakara Kilombero mkoani Morogoro, Alfani Lihundi, ITV.
Asante sana Alfani. Serikali imesema ili kuendelea kujenga uchumi imara na shirikishi, kundi la wanawake ni muhimu kushirikishwa katika nafasi mbalimbali za uongozi sambamba na kuwa sehemu ya kumiliki mali ikiwemo ardhi. Lucy Ogutu na taarifa zaidi kutoka Mtwara.
Kauli hiyo imekuja baada ya kamati ya uongozi ya kitaifa ya mradi wa uwezeshaji wanawake na mabinti Kushiriki kikamilifu kwenye masuala ya uongozi na haki za kiuchumi unaotekelezwa chini ya wizara ya kisekta. Na hapa makatibu wakuu wa wizara husika wanasema.
Ukimwelimisha mwanamke unaelimisha kizazi, vizazi, unaelimisha taifa. Lakini ukimwelimisha mwanamume unamwelimisha mtu mmoja, ni faida yake mwenyewe. Kwa hiyo ni kweli kabisa, tukiwapatia kina mama haki ya kushiriki kwenye uchumi, tukiwapatia kina mama haki za kushiriki kwenye uongozi, ni manufaa kwa kila Mtanzania.
Ni tamaduni na mila ambazo zimekuwepo mara nyingi zimekuwa hazimpi nafasi mwanamke kumpa nafasi hiyo, lakini pia na uelewa wa jamii. Mathalani ni hapa Mtwara Mikindani ambako wanawake ambao wamepata elimu hii sasa na wanaume zao unakuta wanaanza kuwamegea vipande wanawake zao kwenye ndoa, lakini na kuandika hati ambazo zinaingiza majina ya mwanamume na mwanamke.
Hata hivyo, baadhi ya wajumbe wa mkutano huo likiwemo shirika lisilo la kiserikali la TGNP linaeleza umuhimu wa mradi huo katika kuleta mageuzi ya kiuchumi dhidi ya wanawake nchini.
Kitu ambacho tumekiona katika muktadha huu wa hapa Mtwara ni kwamba kuna umuhimu sana wa kurasimisha mahusiano ili kuwa na vyeti vya ndoa ili viweze kusaidia, kwa sababu pia tunaona kwamba aina za ndoa, kuna ndoa zinafungwa kwenye dini na kila dini zina taratibu zake, lakini kuna ndoa pia za serikali. Kwa hiyo katika hizo tumeona kwamba ukiwa na cheti kunakuwa na nguvu zaidi kuliko ukiwa kuna cheti cha ndoa.
Mradi unafadhiliwa na nchi ya Finland na hapa nchini unasimamiwa na shirika la UN Women la nchini Tanzania. Kamati hiyo ya kitaifa ilitembelea vikundi vya kina mama manispaa ya Mtwara na wilaya ya Mtwara na kuridhishwa na maendeleo ya mradi.
Watu 15 wa familia 7 wamenusurika kifo baada ya nyumba wanayoishi katika mtaa wa Majengo ya zamani mjini Shinyanga kuungua moto na kuteketeza baadhi ya mali zao. Frank Mshana na taarifa zaidi.
TV imefika katika tukio hilo la nyumba kuungua moto majira ya saa 4 usiku na kushuhudia wakazi wa mtaa huo wakishirikiana bega kwa bega kuzima moto na kuokoa mali zilizokuwa ndani, na baadaye mashuhuda wakaeleza kilichotokea.
Nimepita na mizigo yangu hivi nikamkuta mama mmoja anapiga kelele. Napita kwa kuchochoro fulani hapa kwenye nyumba iliyoungua. Wakati naingia hivi wanapiga kelele, mama mmoja mnene. Moto ukaanza kuwaka. Nilipoingia kule uani nikamwambia fungueni bomba, wakaanza kupiga kelele yule mama, wananzengo wa jirani kina mama wakaanza kuja. Ndio hivyo hivyo fikia mpaka hatua ya mwisho moto ukaanza kupamba.
Nao baadhi ya wanafamilia waliounguliwa mali zao wakazungumzia hali ilivyokuwa, huku mwenyekiti wa mtaa huo Majid Isa akitoa shukrani kwa wananchi waliojitahidi kuokoa mali za wenzao.
Moto umeanza, jirani yangu wa chumba alikuwa ameenda kuoga, ameacha watoto wamo ndani, watoto wamewarudishia mlango kwa nje. Watoto wakaanza kupiga kelele, mama mama, kumuita mama. Nikatoka chumbani kwangu, tukakutania hapo kwenye korido, nikaona mtoto anagonga mlango, nikafungua mlango, kufungua mlango nikaona moshi.
Jana moto umetokea muda wa saa 3, majira ya saa 3. Tumehangaika sana mpaka baadhi ya wapangaji wakaenda mpaka pale zimamoto, lakini hatukupata msaada wowote. Tulikuja kusaidiwa na vijana wa Nzengo ya Majengo, ndio waliotupa msaada mkubwa.
Tushirikiane kwa pamoja. Kama wewe chumbani kwako una nafasi ka godoro, weka godoro la jirani yako. Kama una nafasi ya sofa, weka sofa la jirani yako. Ili mradi patakapokucha kesho pamepambazuka, kumekuwa kweupe, kila mmoja atajua na uamuzi wake, ataamua anafanya nini.
Kamanda wa polisi mkoani Shinyanga ACP Janet Magomi amethibitisha kutokea tukio hilo na kuwapongeza vijana na majirani kuokoa mali za wenzao.
Jeshi la polisi mkoa wa Shinyanga majira ya saa 3 za usiku tulipata taarifa kwamba maeneo ya Majengo kuna nyumba inaungua moto, na jeshi la polisi tuliweza kufika mahali hapa, lakini mpaka sasa hivi hatujaweza kupata thamani ya vilivyoharibiwa, lakini uharibifu ni mkubwa, vitu vyote ndani vimeungua, lakini hakuna madhara kwa binadamu.
Kutoka katika nyumba hii ambayo imepata ajali ya moto usiku wa kuamkia leo iliyoko katika majengo ya zamani manispaa ya Shinyanga, mimi ni Frank Mshana, ITV.
Asante Frank. Afisa mkuu wa biashara benki ya CRDB Bwana Boma Labala amesema wamejipanga kukidhi mahitaji ya mtaji kwa ajili ya wateja wao wakiwamo wawekezaji wanaohitaji shilingi hata fedha za kigeni. Kutoka Rufiji mkoani Pwani, Futuna Selemani anaripoti.
Bwana Boma ameyasema hayo Ikwiriri Rufiji mkoani Pwani wakati wa hafla ya ufunguzi wa tawi la benki hiyo lililofunguliwa rasmi na Waziri wa Maliasili na Utalii Mheshimiwa Mohamed Omar Mchengerwa.
Maana halisi ya kauli mbiu yetu tunaposema ulipo tupo, na ninajivunia kukujulisha kupitia njia hizi mbadala ufikishaji wa huduma, benki imekuwa ikifanikiwa kwa kiasi kikubwa kuongeza ujumuishi wa kifedha kwa wananchi, yani financial inclusion. Huduma hizi pia zimechangia kwa kiasi kikubwa kukuza uchumi wa taifa letu na wananchi kwa mtu mmoja mmoja kwa kuwafungulia milango ya fursa za kiuchumi kupitia huduma na bidhaa zetu.
Akizungumza na wananchi na wadau wa benki hiyo, Waziri wa Maliasili na Utalii Mheshimiwa Mohamed Mchengerwa amewataka wawekezaji kutoka ndani na nje ya nchi kuwekeza kwenye fursa zilizopo wilayani Rufiji.
Tunataka kila Mrufiji apate fedha. Anapataje fedha? Tunaleta mradi mkubwa wa kilimo cha biashara. Mradi huu na wadau wapo hapa leo watakutana na Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya. Fedha ambazo tunategemea zitagharimu katika mradi huu wa kilimo Rufiji ni karibu dola milioni 500, ni sawasawa na trilioni karibu trilioni 1.3, karibu trilioni 1.3. Tunaomba fedha hizi ziingie kupitia akaunti ya tawi letu la CRDB hapa Ikwiriri. Lazima nikiri kwamba Rufiji sasa tunaifungua, na CRDB mmetuanzishia njia hii ya kuifungua Rufiji, na sisi kwenye wizara tukasema ni lazima, kwa kuwa Rufiji ina
Na niwaahidi watu wa CRDB kwamba tutakuwa potential customer katika benki hii, lakini vile vile tutatoa ushirikiano wote, full support kwenu kuhakikisha kwamba shughuli zenu ndani ya wilaya ya Rufiji mnazifanya vizuri na
Benki ya CRDB ndiyo taasisi pekee ya kizalendo yenye matawi ya nje ya mipaka na hapa nchini, ikitoa huduma nchini Burundi na Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo.
Mkemia mkuu wa serikali Dr. Fidelis Mafumiko amewataka madereva wanaosafirisha kemikali hatarishi kutumia elimu ya usimamizi na usafirishaji wa kemikali hizo ili kulinda afya zao na watumiaji wengine wa barabara. Andrew Simbila anaripoti.
Dkt. Fidelis Mafumiko amesema hayo wakati akifunga mafunzo kwa madereva 130 wanaosafirisha mizigo ya kemikali ndani na nje ya nchi yaliyoandaliwa na mamlaka ya mkemia mkuu wa serikali.
Sasa madereva wao ni wadau wetu wakubwa kwa maana ya makampuni yao au taasisi zao zinazojihusisha na usafirishaji wa kemikali. Kwa hiyo tunafanya mafunzo haya, moja, tunawalenga madereva wenyewe kwamba wanaposafirisha kemikali hizi pamoja na faida zake zilizo nyingi, wajue pasipokuwa na usimamizi au na elimu ya kutosha, ikitokea madhara yanaweza kaleta madhara. Kwa hiyo
Kwa upande wake, meneja wa ofisi kanda ya mashariki kutoka mamlaka hiyo Bwana Danstan Mkapa akizungumzia umuhimu wa makundi yote kuanzia wafungashaji, wapakiaji na wasafirishaji wa kemikali kuzingatia taratibu, amesema.
Kemikali hizi tunazoziona zina faida kubwa sana, lakini zinaweza kuleta madhara makubwa mno. Kwa hiyo rai ni kwamba wale wote wanaofanya shughuli hizo kemikali kwanza wanatakiwa wasajiliwe, ambapo watafata zile taratibu zote za utunzaji na za usafirishaji.
Changamoto kubwa ni vijana kwamba hivi vifaa kuvivaa kwao inakuwa ni kero, kwa sababu unajua binadamu kawaida hajazoea kuvaa vitu vingi. Kwa hiyo wakati jua linawaka joto, sasa tunamwambia tena vaa maski, vaa nani suti, vaa buti za, anasema bwana joto, nashindwa kufanya kazi. Kwa hiyo tunajaribu kuwasisitiza, kuonyesha umuhimu kwamba ni kwa ajili ya afya yako, ni kwa
Sana wavae hivi vyombo kwa sababu hivi vyombo kwa ajili ya afya yao. Sawa, wanajikinga wao wenyewe, sio kwangu mimi wala sio kwa mkemia. Ina maana wao wanapovaa wanajikinga kwa afya yao wao kama wao.
Mtazamaji wa ITV, kama unavyoweza kujionea nyuma yangu hapa ni alama ambazo zinaonyesha maelekezo ya alama mbalimbali ambazo zina madhara ili kwa watendaji katika ofisi hii waweze kuepuka. Nikiripoti kutoka katika bandari kavu katika eneo hili jijini Dar es Salaam, Andrew Simbila, ITV.
Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi amesema bado taifa la Tanzania linakabiliwa na changamoto kubwa ya vifo vya uzazi vya akina mama na watoto. Hivyo ameliomba shirika la tiba na utafiti barani Afrika AMREF kuisaidia katika kukabiliana na changamoto hiyo. Faruk Karimu anaripoti.
Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Mwinyi ametoa kauli hiyo wakati akiongea na wadau wa sekta afya baada ya matembezi maalumu ya kuunga mkono jitihada hizo zilizoandaliwa na shirika la AMREF kwa kushirikiana na taasisi mbalimbali kama benki ya NMB, ambapo amesema bado kuna kazi kubwa ya serikali ambayo imeweka kipaumbele kikubwa.
Onyesha vifo vya kina mama ni 134 kati ya vizazi hai 100,000 na vifo vya watoto ni 28 kati ya vizazi hai 1,000. Kiwango hicho kinasababishwa na changamoto mbalimbali zinazohusiana na huduma za mama na mtoto katika hospitali na vituo vyetu vya afya. Miongoni mwao ni upungufu wa vifaa tiba, uhaba wa wahudumu pamoja na tatizo la kukosekana kwa dawa. Ni matumaini yangu kuwa kupitia kampeni hii tutapiga hatua katika kukabiliana na hali hii.
Mapema naibu waziri wa afya Zanzibar Mheshimiwa Hassan Hafidh Diaspora ametaja mikakati ya serikali, huku mkurugenzi mkuu wa AMREF nchini Dr. Florence Temu amezungumzia mikakati ya kufikia malengo ya kupunguza vifo hivyo, huku miongoni mwa wafadhili wakuu wa mradi huo mkubwa wa zaidi ya shilingi bilioni 1 ITV na Radio 1 kupitia mkurugenzi wa masoko Ernest Dili kutaja kazi za ITV katika kufanikisha malengo hayo.
Vifaa tiba, hii yote ni azma yako Mheshimiwa Rais. Lakini sio hapo tu, umetujengea mahospitali ya wilaya, kila mtu anayaona. Umetujengea chuma pale Lumumba, kila mtu anakiona. Narudia leo tena kwa kujiamini, nikiwa naibu waziri wa afya, hospitali ile ya Lumumba haina tofauti na hospitali ya Paddington, na huduma lazima pale zitakuwa bora.
Tunatamani ifike mahali ambako swala la kukosekana kwa vifaa tiba isiwe tena moja ya changamoto ya kukosekana kwa uzazi salama, ili tuweze kuendelea na machangamoto zingine, lakini angalau hili la vifaa tiba tuwe tumeweza kuliaddress. Kwa hiyo katika hii kampeni tunalenga kufikia mikoa mitano ya yote ya Zanzibar na vituo 28.
ITV kama ITV, na sisi tunajua kabisa tunashughulika na jamii pia ambayo inatuzunguka. Kwa hiyo walivyokuja na wazo lao hili la kuomba udhamini kuhusu swala hili la uzazi ni maisha na kampeni kwa ajili ya kuchangisha vifaa kwa ajili ya uzazi salama, kwa kweli sisi tulilipokea kwa mikono miwili na tuliamua kuwa pamoja nao sambamba mpaka mwisho, kwa sababu unajua kabisa kituo cha ITV ni kituo bora, tunasema ni super brand. Tunaenda karibia mwaka wa 7 sasa hivi mfululizo.
Mapema Dr. Mwinyi akiwa na mkewe na viongozi wengine walishiriki matembezi ya kuunga mkono jitihada hizo yaliyoanzia Kiembe Samaki na hadi kwenye viwanja vya Maisara, na pia kutembelea baadhi ya mabanda na pia kupokea gari maalumu ambayo itakuwa inatoa tiba katika maeneo vijijini baada ya kupatikana kutoka msaada mkubwa kupitia AMREF. Kutoka hapa kisiwani Zanzibar, mimi ni Faruk Karim, ITV.
Asante sana Faruk kwa taarifa hiyo, na mtazamaji usisahau kuchangia kujibu swali la kipima joto ambalo linahoji wanaosafirisha kemikali hatarishi bila kuwa na mafunzo ya jinsi ya kuzisafirisha, je, wachukuliwe hatua za kisheria? Mwisho wa taarifa ya habari. Shukrani sana mtazamaji kwa kuwa nasi, nikutakie Jumapili iliyo njema.
Kwa mwaka huu wameanza kushiriki maandalizi ya AGRF toka mwanzo, kwani moja ya eneo la shughuli za Nane Nane ilikuwa ni sehemu ya countdown kuelekea kwenye kilele ambacho kitakuwa ni cha hicho kinachofanyika mwezi wa 9 tarehe 5 mpaka 8. Hiyo ni eneo la kwanza. Lakini eneo la pili, namna atakavyoshiriki mkulima, maana yake kwamba mkutano huu utaonyeshwa kwa njia mbalimbali za mitandao, utaonyeshwa kwenye television, utaonyeshwa katika mitandao ya kijamii. Lakini tuna kitu tunaita landmark projects baada ya AGRF, kwa maana ya kwamba matukio yote yaliyofanyika kipindi cha AGRF yatakuwa televised hata baada ya AGRF. Lakini namna wanavyoshiriki tena, kuna njia nyingine wanayoshiriki ni kwamba katika hizi siku 4-5 wakulima wadogo kutoka maeneo mbalimbali ya nchi yetu wataalikwa, na utaratibu tayari umeshaanza kufanyika, Wa kuwaleta katika shughuli za AGRF ili waweze kuhudhuria wenyewe, kwa sababu mkutano huu unawahusu wakulima, unawahusu wanunuzi wa mazao, unawahusu watunga sheria na wasimamizi wa sera na sheria za nchi yetu katika sekta ya kilimo. Kwa hiyo wapo watakaokuja kwa ajili ya kujifunza na kuona na kushiriki, wapo ambao wataufuatilia kupitia mitandao, wapo watakaofuatia kupitia television, tutaonyesha. Lakini hata hivi sasa tunavyoongea kuelekea shughuli hizi, vipindi mbalimbali vya television na radio vinaandaliwa sasa mpaka baada ya shughuli hiyo. Na tukimaliza shughuli kutakuwa kuna vipindi maalum ambavyo vitarushwa katika mitandao na television mbalimbali za nchi yetu vikielezea maamuzi yaliyofikiwa katika mkutano huu mkubwa wa kilimo. Lakini ushiriki wao umuhimu sana ni kwamba ni baada ya AGRF, kwamba tutakapokuwa tumemaliza mkutano wa AGRF, matarajio na maamuzi yatakayokuwa yamefikiwa yatawagusa maisha yao ya kila siku ya shughuli za mashambani.
This
The green one are pesto, so this is an Italian thing. And then the meaty and mushroom ones are pâté, it's French.
Okay. Very interesting condiments. Do not miss for more this Sunday at 7:30 p.m. only on Capital Television, your channel of choice.
Watch Capital Television on Zuku Decoder, channel number 067, Digitech Decoder, channel number 1103. Capital Television, your channel of choice.
Jumatatu katika Afya ya Jamii tutaangazia kuhusiana na huduma ya tiba shufaa. Je, ni magonjwa yepi yanahusishwa na tiba shufaa?
Tiba hii inahusisha magonjwa sugu na kufikia hata wagonjwa ambao hawajiwezi kabisa. Inaweza kana ikawa kisukari.
Lakini je, endapo mgonjwa anayepata tiba shufaa akinyanyapaliwa, nini kitatokea?
Hawa wagonjwa wanaweza wakapoteza uhai mapema kuliko ambavyo ilikuwa inatakiwa, angalau waishi hata ingekuwa kama ni mwezi mmoja baadaye. Katika tiba shufaa wagonjwa wengi wanakuwa na maumivu.
Huyo ni Dr. Helen Makwani, daktari bingwa wa saratani na tiba shufaa kutoka taasisi ya Genesis Palliative Care Center iliyopo Mbezi Salasala, Dar es Salaam, akifafanua kiundani kuhusiana na umuhimu wa huduma za tiba shufaa kwa jamii. Ni Jumatatu saa 1 kamili usiku hapa ITV.
Katika kuendelea kukupa habari za kina na uhakika, ITV na kutambulisha waandishi wake wanaopatikana ndani na nje ya mipaka ya Tanzania, wakikuletea kila tukio linalotokea ndani ya saa 24, siku 7 za wiki, wiki 4 za mwezi na miezi 12 ya mwaka.
Nikiripoti kutoka katika manispaa ya Songea wilayani Songea mkoani Ruvuma, mimi ni Joseph Mwambije.
Nyuma yangu ni bahari ya Hindi ambayo imepita katika wilaya tofauti katika mkoa huu wa Tanga, ikiwemo katika wilaya hii ya Mkinga ambapo imekuwa ndiyo sehemu kubwa ya ukusanyaji wa mapato ya serikali kufuatia uvuvi unaofanywa na baadhi ya wavuvi kutoka ndani na nje ya mkoa wa Tanga. Kutoka hapa katika bandari ndogo ya Moa iliyopo wilayani Mkinga mkoa wa Tanga, ni William Mgazija.
Kutoka ndani ya helikopta hii ya jeshi iliyobeba viongozi na watendaji wa mamlaka za maji kuzunguka katika eneo hili la mto Ruvu kuanzia Bagamoyo, Pwani na Morogoro. Mimi ni Jacqueline Silemu.
Nikiripoti kutoka Ikulu jijini Dar es Salaam, ambapo zinafanyika dhifa na shughuli mbalimbali za kitaifa na kimataifa. Mimi ni Godfrey Monyo wa ITV.
ITV Daima, Super Brand Afrika Mashariki.